Wakenya washamalizia DNA results za Njuguna na wife yake Wakavinye. Hii ni baada ya koti kudistribute properties venye haikuwa inafaa, na watu wameweza kuagiza Wakavinye aende to High Court aweze kuitisha his fair share, apatiwe 50% of the property because hata yeye alifanya kazi na Njuguna. But kuna kitu moja hamjui, DNA results zitatatua hii kesi. And another thing here, Wakavinye was paid all this particular time wakati alikuwa anafanyia kampuni inaitwa The Njugush Creatives Company. So yeye alikuwa analipwa. Watu wanasema ati wali build company pamoja, but Wakavinye alikuwa analipwa because alianzia kama director wa Njuguna, so alikuwa analipwa pesa each and every particular month, na kuna receipts because kampuni iko na all these particular payrolls, alikuwa analipwa. That is the information. So ikitokelezea anakuja kuitisha a fair share of this, watu hata wao wanajiuliza how, because Njuguna hakuwa na properties. Tuanzie hapo. Properties zenye zilikuwa za company ya Njugush, ndio inaitangwa Njugush Creatives. Watu wangu, mulishika information vibaya, and this is the time niwaambie venye iko. Tuanzie hapa pa property because hapa ndipo kuna shida. Watu wanajiuliza how comes that these particular properties zilikuwa transferred to this party from Njuguna to the mother. Sasa tulieni ni wapange because information is power. Na hiyo information ndio mumekuwa misinformed, munapatiwa propaganda because propaganda is going viral all over. Ndio hii sasa story hapa ndipo nyinyi mumechanganyikiwa. Njuguna ama Njugush ni comedian, but a person who bears that title anaitangwa Timothy Kimani Wandegwa. Timothy Kimani Wandegwa is a shareholder in this particular company of Njugush Creative. Excuse me. Excuse me, my guy. Hey, homa imenianzia asubuhi na mapema, hata haina adabu. Okaha homa eno. Useless. Why? Now, Njugush, nataka mudifferentiate hii kitu. Njugush is an entity and the personnel is called Timothy Kimani Wandegwa. Properties kitambo, nyumba, haya, kila kitu walikuwa wamenunua, mabasi zilikuwa za this company Njugush Creatives. Hapo ndipo nyinyi nyote mlikuwa wrong, but nyinyi kwa akili zenu mlikuwa nasema ah, si ni ya Njugush because nyinyi mnajua Njugush, but huyo mtu mnaita Njugush jina yake ni Timothy Kimani Wandegwa. Njugush ni company yake, the Njugush Creatives. Now, what Njugush did is transferred all the shares za Njugush Creative to nani? To mamake mzazi. Hey. Sasa mshaelewa. Alitransfer na hiyo ikauma Wakavinya. Wakavinya all this time alikuwa anajua. In fact, Wakavinya alikuwa anajua that all the properties they have, they are under Njugush Creative as a company. Na the reason aliambiwa wa transfer hivyo, hata Njugush ashawaiongelea, is because of the taxes. Zile tax unalipa ukiwa individual, unalipa ukiwa individual tena unalipa as a company ni ngumu. Alafu kuna kuanga na privileges ama advantages za kulipa ushuru na kampuni because kuna waivers ambazo unaondolewa. Wakati una import kitu ya kampuni kuna waivers unaondolewa. Wakati hata umeenda kwa bank unaitisha hii loan, kuna zile advantage. So nataka mjue kitu moja, Wakavinye ama Celestine Ndinda, Kimani, whatever her name is. Yeye na Timothy Kimani Wandegwa wanafanyanga kampuni kazi inaitwa Njugush Creatives. And iko kwa contract hata saa hii all their accounts, because account zao ndizo biashara, ndizo vibanda. Hizo account wanatumia Facebook, TikTok, Instagram, YouTube, zote ziko under the company. The company is still managing it. Ndio mko na maswali mingi, mbona hapa hatuelewi? Mbona Wakavinya na create content akiwa happy? Mbona ako hivi? You need to differentiate between business and family, business and relationship. Hii ndio inacheza hapa before tukuja kwa DNA. Now, Njugush alijitolea because Njugush alikuwa analipwa pesa, but pesa yake si alikuwa na invest kwa kampuni. Hii ni part tricky sana. Huu kijana ni mjanja, mnasema ni mjinga, sijui mnasema ni mshamba. Ah ah. Jamaa ule mtu alimuadvise anaonea mbali. The same case to wakurugenzi. Judy and Abel Mutua wanafanyanga kazi kampuni inaitwa The Wakurugenzi. Wakurugenzi iko under the bigger company Firit Production. Hey, leo ni kama masomo imekuwa ngumu. Watu wengine kushika ni ngumu. Hawaelewi, wanajiuliza gaye. And all this particular time tumekuwa tukidhani aje? That is what you were meant to believe in. Nye mulidanganyiliwa mukabelieve hivyo. But the real deal ilikuwa hapa kwa company. Are we together till there? Ama kuna mtu ambaye pia amepotea? You know, when you are giving the information, saa zingine watu kujanga wanaisahau all of a sudden. Now, when it comes to the DNA of the kids, watu washafanya DNA huku nje na macho. But the court itaitisha DNA ifanyiwe from the government laboratory. But haijafikia hiyo extent. Ndio nimewaambia ni propaganda ambazo zinaendelea huku nje. Kila mtu is thinking, oh, wamefanya DNA. Hakuna DNA wamefanya. Ignore that. That is propaganda. Ati hoi kale katoto kamwisho. Ah, ah. Hakuna mtu amesema hivyo. It is you who are overthinking about that. Hakuna kitu kama hiyo imehappen. Maybe imehappen without our own knowledge, but kulingana na information niko nao, hiyo haija happen. My guys, I hope I have explained the two things in a better way. That is the best way I can do. But we can do better. My good name is Tony and this is Eve Media Kenya. By the way, make sure you have subscribed so that when I post the next video, you'll be the first person to watch it. And I am dropping the next video today. Today it's on 27th April on a Monday, saa 2 na dakika 24 as we are recording this particular episode. See you. Have a nice day by the way. We enjoy, wache mawowowo.